Tukihakikisha tunaendeleza mwendelezo wa habari tofauti tofauti ambazo sisi tunazipata na kukusogezea wewe mwanafamilia wa Dream Online TV popote pale ambapo unatusikiliza. Basi hii hapa ni time yako ya kuendelea kuhabarika kupitia Dream Online TV. Cha muhimu uwe tu umesubscribe, lakini pia ukimaliza kusikiliza habari hii basi una haki na uwezo wa kuweza kuacha maoni yako hapo chini ya video hii, alikadhalika kuweza kulike kama utakuwa umeipenda. Huu ni mwendelezo wa story kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan kule Unyamani, Kariakoo, Simba Sports Club. Unaambiwa kwamba kocha wa Simba amekuja tena na tamko lingine juu ya Ligi Kuu Bara. Ndo kama hivyo, hii hapa unaisikia live kabisa kutokea ndani ya Dream Online TV na Sport Lady Ray Kavisha. Of course, wakati kikosi chake kikiwa kinaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema anafurahia kuona ushindani uliopo katika ligi hiyo msimu huu. Ameongezea na kueleza kuwa hali hiyo inaongeza umakini kwenye timu yake. Aussems alisema ushindani pia unasaidia kuimarisha viwango vya wachezaji kwa sababu kila mmoja anajiimarisha ili apate namba katika kikosi cha kwanza. Aussems alisema ushindani unapokuwa mkubwa, kila timu basi inalazimika kuongeza mbinu za kusaka ushindi kwa sababu hakuna anayeamini atapata matokeo mazuri kabla ya kuingia uwanjani. Ushindani ni mzuri, utafanya kila mmoja afahamu hayuko mahali salama. Hakuna jambo jepesi, tunajiimarisha kila siku kwa sababu tunataka kupata matokeo mazuri. Hakuna mechi nyepesi, hakuna mwenye uhakika wa kushinda nyumbani au ugenini. Hayo aliyasema Mbelgiji Patrick Aussems. Mbelgiji huyo aliongeza kuwa mbali na ushindani katika ligi, pia katika kila timu kuna ushindani, na hali hii inasaidia kuwafanya wachezaji waamke na kujipanga kupambana. Mechi ni ngumu, timu zimeimarika kila upande, sasa unafanya vizuri, tayari wachezaji wameimarika tofauti na tunavyoanza msimu. Ili tufikie malengo tunataka kujituma zaidi, aliyesema kocha huyo. Alisema kuwa baada ya kuwapa mapumziko ya siku mbili, kikosi chake kilianza mazoezi ya kujiandaa na mechi dhidi ya Ruvu Shooting na anaamini ataendelea kuwatumia wachezaji wote waliosajiliwa kulingana na aina mpinzani wanayokutana nayo. Basi ndo kama hivyo, ukiangalia kauli ambayo ameitoa kocha Patrick Aussems, mimi nasema yupo sahihi kabisa, kwa kuwa pale ambapo atakuwa anaona kwamba yeye anaweza kuliko wote, atakuwa afanyi jitihada za kuweza kumshinda fulani, kwa kuwa anaamini yeye hawezi kushindwa na yoyote yule. Ukweli ni kwamba kinachotakiwa ni ushindani. Kwa sasa hivi sidhani kama Simba itajiaminisha kwamba yenyewe ndio bora kuliko timu zingine, kwa kuwa imeshachezea kichapo na Mwadui, lakini pia imesha draw na Tanzania Prison. Kwa hivyo lazima wajipange, wanaenda kukutana na mechi nyingine kali sana dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting bana ni wababe kama ambavyo tunamjua Masau Bwire, basi lazima aweze kumtingisha kidogo Haji Sunday Manara. Masau Bwire basi ni msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting, hivyo naamini tunatarajia makubwa. Ruvu Shooting ndio klabu ya kwanza kuweza kupiga mchezo wa kwanza na Young Africans na kuweza kuwafunga goli moja. Yanga wameanza mchezo wao wa kwanza kwa kulizwa na Ruvu Shooting. Sasa ni zamu ya Simba ama kocha Patrick Aussems na kikosi chake basi wataweza kumkazia Masau Bwire na Ruvu Shooting yake, ama Ruvu Shooting basi itafanya vizuri ili yani matamanio ya Ruvu Shooting mara nyingi yanakuaga kuweza kuifunga Simba pamoja na Yanga, ndio kitu pekee ambacho yupo razi afungwe na timu yoyote ile, lakini sio Simba na Yanga. Kwa hivyo hii mechi bana itakuwa ni kali mno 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 ninavyoamini mimi. Kuna breki fupi kupisha michuano ya kimataifa ambayo inaendelea hivi sasa kuelekea AFCON 2021 ambapo Taifa Stars kesho itashuka dimbani kukipiga na Guinea Alkadhalika tunajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji kutoka vilabu tofauti tofauti wameweza kuitwa kunako timu zao za taifa. Kwa hivyo basi kuna breki fupi ambayo itaweza kuendelea nadhani wiki ijayo. Kwa hivyo tutapata kuona mechi ambayo inakuja dhidi ya Ruvu Shooting na Simba itakuwa vipi. Mwalimu bado anaendeleza makali yake, anapenda kile kinachoendelea cha timu ndogo ambazo zinaaminika ni ndogo kuweza kukazia timu hizi kubwa ambazo zina ukongwe ndani yake. Kwa hivyo hata mimi naamini utamu wa ligi sasa hivi tutauona kwa kuwa KMC basi pia Tanzania Prison, alkadhalika Namungo, Lipuli FC basi ni vilabu ambavyo kwa sasa hivi havihitaji utani. Ligi bado ni ngumu na ni ngumu kuweza kutabiri msimu huu ni nani anaweza kuondoka na hii hapa ubingwa. Simba watatetea ama watanyang'anywa, lakini mimi mapenzi yangu na furaha yangu itatimia endapo ushindi huu utaenda kwa klabu tofauti na Simba, Yanga na Azam. Ndio ligi ambapo inatakiwa kuwepo, ama hata ikichukua Simba ama Yanga basi waweze kushindwa kutabiri itakuwa vipi, yaani mpaka dakika ya mwisho wawe wanaangaliana kwamba huyu akishinda hii ataondoka, huyu akifungwa na hii ataondoka. Kwa hivyo mi nadhani hii hapa ndo ligi ambavyo inatakiwa kuwepo, au sema muunga mkono hicho. Kwa hivyo sasa hivi hawawezi kujibweteka kwa kuwa mashindano yanayowakabili ni ya ligi kuu tu, hawapo tena kimataifa. Kwa hivyo naamini kwamba hawawezi kubweteka kwa kuwa bado mambo ni magumu kwa vilabu vya Tanzania vinavyoendelea kukaza na wameanza ligi wakiwa vizuri sana. Kwa hivyo tutashuhudia mengi kunako ligi kuu Tanzania bara. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na kauli ya Patrick Aussems kutokea Simba Sport, na unaamini utakuwa umeelewa vizuri. Je, unamuunga mkono alichokisema Patrick Aussems au unadhani bado Simba itakuwa bora kuliko vilabu vingine? Mimi naamini vilabu vingine vikiendelea kukaza, basi hata vyenyewe vitakuwa bora zaidi na zaidi. Embu tuendelee kusapoti timu zetu, tuendelee kuisapoti ligi yetu ije iwe kama ligi za mbele vile ambavyo tunaona zinakuwepo. Taifa Star dhidi ya Guinea ni hapo kesho mishale saa 1 kamili. Mimi nitaendelea kusisitiza kwamba tuonyeshe uzalendo, tusogee kunako viwanja vya Taifa kwa Mkapa kuisapoti timu yetu ya taifa la Tanzania. Tunaamini kwamba ushindi ni lazima. Bongo Zozo ameweza kutoka kule Uingereza na kufika Tanzania, ametumia nauli yake nyingi sana. Wewe ni nani Mtanzania ushindwe kutoa shilingi 3,000 na upo katika viunga vya Dar es Salaam, ushindwe kutoa kiingilio cha shilingi 3,000 ama 5,000 kuweza kuisapoti timu yako ya taifa? Embu jitokeze basi ili kuujaza uwanja na kuweza kumtia hofu mgeni ambaye anakuja kukipiga na Watanzania. Tunaamini, mimi nawaaminia Watanzania watafanya kile ambacho walikifanya na mechi dhidi ya Uganda. Kwa hivyo naamini kwamba uwanja utatapika rangi za bluu, manjano na nyeusi. Ndivyo ambavyo mimi naweza kuamini. Hii hapa ni Dream Online TV. Nikusihi tu usikae mbali na sisi, kwani mambo bado ni mengi, habari ni nyingi na utaendelea kuzisikia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Bye bye.
Last friendly game, so it's an important game for us, and it's an important match for the team. So I wish that a large numbers of Simba fans will be in the National Stadium on the 6th. We will go back to Dar after, I repeat, intensive work. So we will have to focus on Simba Day because it will be our last friendly game because before, sorry, the Champions League. I will only get my 7 players on the 5th, so one day before. So Simba Day, it has to be a party and enjoyment. I hope a lot of fans will come because we have a lot of a new player, and it will be the first time for them to see them. So and sportively, I will say regarding the game we have 1 week later, Simba Day will be our last friendly game. So it's an important game for us, and it's an important match for the team. So I wish that a large numbers of Simba fans will be in the National Stadium on the 6th.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.